Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi ni IDF yaonya HEZBOLLAH inafikisha Israel kwenye ukingo wa kupanda zaidi. Yaani kile ambacho HEZBOLLAH wanakifanya mpakani na Lebanon, wanaifanya Israel izidi kupata hasira zaidi za kutaka kuishambulia Lebanon. Na kama unakumbuka vizuri, nilikusogezea hapa taarifa pia Lebanon nao walitoa tamko kwamba endapo Israel ikijaribu kuishambulia Lebanon, basi watapigwa tukio ambalo halijawahi kutokea. Yaani tukio ambalo watapigwa litakuwa ni tukio ambalo litakwenda kushangaza ulimwengu na ni tukio ambalo Israel hawajawahi kukutana nalo tangu kuanza kwa mapambano dhidi ya kundi la wanamgambo la HEZBOLLAH mpakani na Lebanon. Na tunafahamu ya kwamba HEZBOLLAH, kundi ambalo pia linafadhiliwa na Iran kama ilivyo Hamas, wamekuwa wakiwasapoti Hamas tangu kuibuka kwa mzozo huu Oktoba 7, na kubwa zaidi na wanahitaji ni kuona tu Israel ikiondoa jeshi lake katika ukanda wa Gaza. Mapigano makali ya kuvuka mpaka kutoka kwa kundi la kigaidi la HEZBOLLAH nchini Lebanon huko Israel yanaweza kusababisha ongezeko kubwa, jeshi la Israel lilisema siku ya Jumapili. Kuongezeka kwa uchokozi wa HEZBOLLAH kunatuleta kwenye ukingo wa kile kinachoweza kuwa ongezeko kubwa zaidi ambalo linaweza kuwa na matokeo mabaya kwa Lebanon na eneo zima, msemaji wa IDF Daniel Hagari alisema katika taarifa ya video kwa lugha ya Kiingereza. HEZBOLLAH na Israel zimekuwa zikizidisha mashambulizi ya kuvuka mpaka baada ya mashambulizi ya roketi kusababisha moto mkubwa kaskazini mwa nchi hiyo. Israel wiki iliyopita ilimuua kamanda Taribu Abdullah, afisa mkuu aliyeuawa katika mapigano hayo. HEZBOLLAH ilijibu kwa mashambulizi ya roketi ambayo hayajawahi kutokea kaskazini mwa Israel. Maafisa wawili wa Umoja wa Mataifa nchini Lebanon walionya Jumapili kwamba kuna hatari halisi kwamba hesabu potofu kwenye mpaka wa kusini wa Lebanon inaweza kusababisha mzozo mkubwa zaidi. Mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Lebanon, Jeanine Hennis, na mkuu wa vikosi vya kulinda amani vya Umoja wa Mataifa nchini Lebanon, Aldo Lazaro, walisema katika taarifa kwamba wana wasiwasi mkubwa kuhusu kuongezeka kwa mpaka wa Lebanon. Habari za CBS ziliripoti kwamba maafisa wa Amerika pia walikuwa na wasiwasi zaidi kwamba vita vya pande zote vinaweza kuzuka baada ya miezi 8 ya mapigano tangu HEZBOLLAH ilipoanza kushambulia Israel mnamo Oktoba ili kuunga mkono kundi la kigaidi la Hamas huko Gaza. Kwa kuzingatia wasiwasi wa Marekani, tovuti ya habari ya Axios iliripoti Ijumaa kwamba Amos Hochstein, mshauri mkuu wa rais wa Marekani Joe Biden, atawasili Israel siku ya Jumatatu kujaribu kuficha ongezeko hilo. Hagari alisema HEZBOLLAH imekuwa ikiongeza mashambulizi yake dhidi ya Israel tangu ilipoamua kujiunga na vita ambavyo Hamas ilianza tarehe 7 Oktoba. HEZBOLLAH imerusha zaidi ya roketi 5,000, makombora ya kukinga vifaru na vilipuzi vya UAV kutoka Lebanon katika familia, nyumba na jumuiya za Israel. Alisema inahatarisha mustakabali wa Lebanon ili iwe ngao kwa Hamas, ngao ya magaidi wa Hamas ambao waliwaua wazee, kuwabaka wanawake, kuchoma watoto na kuwateka nyara Wayahudi, Waislamu na Wakristo wakati wa mauaji yao ya Oktoba 7. Tunaposema kwamba hatutaruhusu Oktoba 7 kutokea tena kwenye mojawapo ya mipaka yetu, tunamaanisha, Hagari aliongeza, akibainisha kukataa kwa HEZBOLLAH kutii azimio nambari 1701 la Baraza la Usalama la Umoja Mataifa ambalo liliazimia vita vya pili vya Lebanon na kuamuru kundi la kigaidi kuondoka kaskazini mwa mto Litani. Hagari alisema kwa sababu ya miundombinu ya kijeshi ya HEZBOLLAH, silaha na moto katika Israel kutoka eneo la kusini mwa mto Litani, kusini mwa Lebanon, na kwa sababu ya Lebanon kushindwa kutekeleza hii 1701 juu ya HEZBOLLAH, Israel itachukua hatua zinazohitajika kulinda raia wake hadi usalama kwenye mpaka wetu na Lebanon utakaporejeshwa. Hagari alionya kwamba kwa njia moja au nyingine tutahakikisha kurudi salama na salama kwa Waisrael kwenye makazi yao kaskazini mwa Israel. Hilo halifai kwa mazungumzo. Washirika wa ugaidi wa Iran Wanaendelea kuvuta eneo hilo kwenye uharibifu. Israel itaendelea kupigana dhidi ya mhimili wa uovu wa Iran katika nyanja zote huko Gaza, nchini Lebanon, tunapofanya kazi kuelekea mustakabali salama zaidi wa Mashariki ya Kati, Hagari alisema. Tarehe 7 Oktoba haiwezi kutokea tena kwenye mipaka yoyote ya Israel. Israel ina jukumu la kuwalinda watu wa Israel. Tutatimiza wajibu huo kwa gharama yoyote ile. Makombora mawili yalirushwa kutoka Lebanon siku ya Jumamosi yalishambulia kambi nyeti ya jeshi la Israel ya Mount Meron. Vikosi vya ulinzi vya Israel vilisema hakukuwa na majeruhi na hakukuwa na madhara kwa uwezo wa kikosi katika shambulio hilo. HEZBOLLAH ilichukua jukumu la tukio hilo ikidai kuwa ililenga vifaa kwenye kambi hiyo kwa makombora ya kuongozwa. Kundi hilo la kigaidi limeshambulia mlima Meron ulioko takriban kilomita 8, maili 5 kutoka mpaka wa Lebanon mara kadhaa katika muda wote wa vita vinavyoendelea. Imezindua misululu mikubwa ya roketi kwenye mlima huo pamoja na makombora ya kuongozwa kwenye kituo cha kudhibiti trafiki ya anga ambayo iko juu yake. Katika shambulio lingine siku ya Jumamosi, ndege nyingi zisizokuwa na rubani zilizokuwa na vilipuzi zilizorushwa na HEZBOLLAH kutoka Lebanon zilishambulia karibu na jamii ya kaskazini ya Goren na kuzua moto. IDF ilisema inachunguza kwa nini ilishindwa kuangusha ndege hizo zisizokuwa na rubani. Lakini pia kama sehemu ya kidiplomasia ya kutuliza mvutano huo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alitangaza kwamba Paris, Washington na Jerusalem zitaunda kikundi cha kandarasi kufanya kazi hiyo, ingawa waziri wa ulinzi Yoav Gallant mnamo Ijumaa alikataa kuhusika kwa Israel katika maoni ambayo yalisababisha malumbano ya umma na wizara ya mambo ya nje. HEZBOLLAH imekuwa ikishambulia jumuiya ya Israel na vituo vya kijeshi kwenye mpaka kila siku tangu Oktoba 7 ambapo jambo hilo linasema linafanya kwa mshikamano na Wapalestina huku Gaza, huku kukiwa na vita vilivyoanzishwa na mashambulizi ya kigaidi ya mshirika wa Hamas. Mapigano hayo kwenye mpaka yamesababisha vifo vya raia 10 kwa upande wa Israel pamoja na vifo vya wanajeshi 15 wa IDF na askari wa akiba. Pia kumekuwa na mashambulizi kadhaa huko Syria bila majeraha yoyote. HEZBOLLAH imewataja wanachama 342 ambao wameuawa na Israel wakati wa mapigano yanayoendelea, wengi wao wakiwa Lebanon, lakini baadhi yao pia nchini Syria. Nchini Lebanon, watendaji wengine 63 kutoka makundi mengine ya kigaidi, wanajeshi wa Lebanon na makumi ya raia wameuawa. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha hapa. Kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi ili usipitwe na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukizikusanya sehemu tofauti tofauti na kukuhabarisha, lakini kubwa ni kupitia uwanja wa kutoa maoni. Una nafasi nzuri kabisa ya kutoa maoni na mtazamo wako ya kufuatia taarifa, lakini pia vitu hivi ambavyo vinaendelea kuibuka kila kukicha, mizozo mikubwa duniani, na sasa ni vita kati ya Israel na Hamas, lakini pia HEZBOLLAH nao wakiendelea kuishambulia Israel, na kubwa ni kuwaunga mkono Hamas na kuwataka Israel kuondoa majeshi yake katika ukanda wa Gaza. Hii ni Uhuru Media Online.